Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kukaribisha sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, na siku ya leo nitakuwa nikifundisha somo ambalo linahusiana na sakramenti ya ubatizo. Nakumbuka kwa wale wanaofuatilia kwenye mitandao, niliwahi kueleza kidogo swala la ubatizo, zungumza kwa maana ya sakramenti ya ubatizo ni nini. Maana ya sakramenti ya ubatizo maana yake nini? Ya kwamba ubatizo ni sakramenti mojawapo kati ya sakramenti ambazo Yesu aliagiza zifanyike. Sakramenti ya kwanza ni sakramenti yenyewe ya ubatizo, tunapata katika kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 19, pale ambapo anasema enendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sakramenti ya pili ni sakramenti ya chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu au meza ya Bwana ambayo aliagiza katika Luka mlango ule wa 22 mstari ule wa 19 mpaka 20. Tunaona wazi kwamba Yesu anaagiza mwenyewe watu waende wakawafanya watu kuwa mataifa kuwa wanafunzi wake katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini anaagiza pia katika Luka 22:19 20, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sakramenti ya ubatizo ni tendo takatifu ambalo ameliagiza mwenyewe, ambalo linatumia vitu vya kiasili. Vitu vya kiasili, nikisema kiasili, tukienda kwenye maji ni kitu cha kiasili. Ukizungumza habari ya mkate na divai ni vitu vya kiasili. Kwa hiyo itatumia kitu cha kiasili kinachoonekana, lakini kinaambatana na neno la Mungu, neno la Mungu. Hili ni jambo la muhimu sana kulikumbuka. Kwa hiyo sakramenti ni tendo hilo, ni tendo la takatifu ambalo linatumia vitu vinavyoonekana vya kiasili kabisa, na nimevitaja kwenye ubatizo natumia maji, kwenye chakula cha Bwana viko viwili, natumia divai pamoja na mkate. Na kulingana na mafafanuzi ya Martin Luther, yeye anasema kwamba kupitia tendo hili takatifu Mungu hutoa, kupitia hili tendo takatifu ambao ni sakramenti ya ubatizo, Mungu hutoa, hugawa na kutia muhuri msamaha wa dhambi, kwa sababu lengo la ubatizo ni kusafisha, kuosha ondoleo la dhambi. Kwa hiyo anasema tendo hili takatifu la Mungu hutoa, maana yake sisi tunapokea, tunagawiwa, tunajaliwa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika msisitizo wake Martin Luther anasisitiza kuwa sakramenti lazima iwe imeanzishwa na Mungu na sio wanadamu. Iwe imeanzishwa na Mungu na sio wanadamu. Kwa hiyo ningesema tu kwamba sakramenti isiyoasisiwa na Mungu hubaki kuwa mapokeo ya dhehebu hilo, mapokeo ya dini hiyo, mapokeo ya kundi hilo. Sakramenti inayoasisiwa na Mungu, tukumbuke kwamba itatumia vitu vya kiasili kwa lengo la kuonesha neema ya Mungu katika maisha yetu. Neema ya Mungu katika maisha yetu. Kwa maana ya kwamba hicho kitu cha kiasili kinaonyesha namna neema ya Mungu inavyopatikana. Neema ya Mungu inavyopatikana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo haionyeshi utambulisho wa hilo kanisa, haionyeshi aina ya watu walioko hapo, lakini ina lengo la hiyo ishara, lengo la hiyo kitu cha kiasili ni kuonyesha namna neema ya Mungu inavyopatikana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndiyo maana halisi pale ambapo mwandishi mmoja na waandishi hao wawili anaitwa Leden pamoja na Mazuri ambao waliandika makala yao, wanaeleza kuwa sakramenti ni ishara ya nje ya neema ya ndani. Oh, powerful. Kwa hiyo hii sakramenti inaonyesha ishara ya nje, lakini kuonyesha neema iliyoko ndani iliyoasisiwa na Yesu Kristo. Maana ya kwamba safari ya kuhesabiwa neema bure iliasisiwa na Yesu Kristo mwenyewe. Na maelezo ya Leiden pamoja na Mazuri yanaweka msisitizo kuwa sakramenti ya ubatizo ni fumbo la neema. Kama umewahi kusikia anasema fumbo la neema, ujue nazungumza habari sakramenti ya ubatizo, kwa maana ya kwamba kuna kitu kilicho ndani ya ulimwengu usioonekana na kinaoneshwa Kwa ishara za vitu vilivyoko nje vinavyoonekana. Pia katika katekisimu, kwa wale ambao wamewahi kusoma katekisimu ndogo ya Martin Luther, inafafanua kwamba neno sacrament limetokana na lugha ya Kilatini ambalo linasema sacramentum, ambayo limetafsiriwa katika Kiyunani mysterion, lenye maana usiri au fumbo. Usiri au fumbo. Kwa hiyo sakramenti ya ubatizo ni fumbo la imani naonyesha neema ya Mungu. Tukumbuke sana, ni fumbo la imani, lakini linaonyesha neema. Lengo lake sio kuonyesha kwamba sisi ni wa upande fulani, sisi ni wa kanisa fulani. Wala usisumbuke na wale watu wanaotaka kuonyesha kwamba pengine upande wao ndio kuliko kuzuri. No, Biblia inataka tuone neema kupitia sakramenti ya ubatizo ikitumia maji na neno la Mungu, ili tuweze kuiona hiyo neema ya Mungu jinsi inavyopatikana kwetu. Na inaonyesha kuwa si kila mtu atajua maana ya undani ya sakramenti hiyo, bali ni wale waliopata kumwamini Kristo. Kama hujamwamini Kristo, utabaki kubishia, utabaki kuona kwamba tunakosea, lakini kiukweli ni kwamba huu ndio utaratibu na kanuni ya kiroho ambayo Yesu alisema, kwa sababu amesema kwenye Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni kote kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Lakini pia sakramenti ya ubatizo inatumia maji kama kitu cha kiasili. Kuna mwandishi mmoja wa makala kuhusiana na ubatizo anaitwa Mazolango. Mazolango anasema, anafafanua kuwa maji ni ishara ya utakaso, ishara ya utakaso, ishara ya kusafishwa, ishara ya kuoshwa, ishara ya kufunguliwa kutoka katika utumwa. Yeye ametafsiri, na tunajua wengi tuna tafsiri mbalimbali. Wengine wana tafsiri ya maji katika wingi, wengine wana tafsiri ya maji katika ishara, wengine wana tafsiri ya maji kama utambulisho wa dhehebu lao. Lakini ukweli ni huu kwamba maji ni ishara inayoonyesha uhalisia wa kile ambacho neema inafanya ndani ya anayemwamini Yesu. Bwana Yesu apewe. Pia maji yanasimama kama ishara ya Roho Mtakatifu wa Mungu anayetujalia ndani yetu mara baada ya kubatizwa. Mara baada ya kubatizwa, unajua kinachotokea mara baada ya kubatizwa huwa Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa juu yako, anatakiwa kuja, ni automatically. Tunakumbuka Biblia inatuonyesha baada ya Yesu kubatizwa, aliponyanyua mguu wake kwenye maji na kutoka nje, na mahali pengine inaonyesha alikuwa pale. Biblia inatuambia alishuka hua juu yake, mfano alishuka hua juu yake, lakini yule alikuwa ni mfano, ni ishara ya Roho Mtakatifu kuja juu yake. Kwa hiyo na uhakika kabisa ya kwamba mtu anapobatizwa, maji yakichanganywa na neno la Mungu, kinachotokea ni kwamba Roho Mtakatifu anashuka juu ya yule mtu. Na kwa sababu hiyo sasa, sakramenti ya ubatizo hutumia maji yenye neno yaliyochanganywa na neno la Mungu. Sio maji matupu, bali neno pamoja na maji. Hii ni kwa sababu maji pasipo neno la Mungu ni maji matupu tu. Hayawezi kutakasa, hayawezi kuleta badiliko lolote la kiroho mpaka neno la Mungu, neno la Mungu lile katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu limebandikwa pale, unakuta badiliko linatokea, kwa sababu anayebadilisha sio mwanadamu, anayebadilisha ni Mungu aliyetuagiza tutumie maji kama ishara. Kwa hiyo kama tutatumia katika uaminifu na kumwamini, uwe na uhakika mambo yatabadilika. Kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu kwa wale ambao ni Waluteri, kile cha mwaka 2019 kinaeleza kuwa maji yenye neno la Mungu ndiyo ubatizo. Maji yenye neno la Mungu ndiyo ubatizo, ndiyo maji ya rehema yenye uzima na osho la kuzaa watu wapya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maji yenye neno la Mungu ndiyo ubatizo, ndiyo maji yenye rehema yenye uzima, yenye osho na kuzaa watu wapya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa msingi huu sasa, na kwa maelezo haya, naweza kusema kuwa ibada ya sacrament ya ubatizo haikuasisiwa na madhehebu au makanisa yetu. Tujikumbushe hapo, sababu kuna makanisa na madhehebu ambayo yanafikiri yanamiliki ibada ya ubatizo.
Wala hakuna kikundi ambacho kinaweza kikasema kiliasisi hili jambo. Ni kwa nini nayasema haya? Ni kwa sababu ili ifahamike kuwa sakramenti hii ni agizo la Mungu, ni agizo la Yesu, ni agizo la mwasisi wa imani ya Kikristo, kama vile ambavyo ilivyo agizo katika meza ya Bwana. Mungu akubariki sana. Najua unaweza ukawa na maswali mengi ya kutaka kujua mambo zaidi, lakini kwa haraka tu nimekuonyesha jinsi maana ya sakramenti, lakini pia maana ya sakramenti ya ubatizo, lakini nikakuonyesha pia maana ya ibada ya ubatizo, kwamba si ibada ya dhehebu au kanisa, ni ibada ya Mungu mwenyewe ameagiza ituifanye. Na kwa sababu hiyo pia nikukumbushe, najua uko mbele nitakuja kuongea, nikukumbushe sasa kukuonyesha ya kwamba kumbe anavyosema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kumbe wale mataifa pia ndani yao kuna watoto, ndani yake kuna watu wazima. Kwa hiyo kama sakramenti ya ubatizo ni kuonyesha neema ya Mungu jinsi inavyopatikana kwetu, basi hata hao mataifa ambao ndani yao kuna watoto na watu wazima wanahusika kupokea hiyo neema. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema. Ikiwa umebarikiwa na ungependa kuendelea kupokea taarifa ya vipindi vingine vijavyo, usiache kusubscribe channel hii. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema.